Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 10, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, katika somo tumeweza kusikia Yesu anawafundisha wanafunzi wake kupitia heri anaposema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Umaskini anaozungumzia Yesu sio ule wa kuwa fukara wa kukosa mali na vitu, kama ambavyo wengi tunashawishika kuitafsiri. Jumuiya zile za mwanzo kabisa za Wakristo hazikuishi katika umaskini wa mali na vitu, bali kati yao hakuna hata mmoja aliyetindikiwa na kitu. Ndiyo kusema waliishi kwa upendo kiasi kwamba hakuna aliyebaki katika hali duni ya kukosa hata mahitaji yake ya msingi. Yesu anaongeza kwa kusema, heri maskini wa roho. Ndiyo kusema hasifu maskini kama umaskini, bali ni ile hali ya kutojishikamanisha na mali na badala yake kutumia yote tunayojaliwa kwa upendo na hasa kwa kuwajali na kuwasaidia wengine wanaokuwa na uhitaji. Maskini wa roho sio yule asiye na kitu, bali ni yule anayempa Mungu nafasi ya kwanza na kutumia mali zake kwa upendo kwa Mungu na kwa jirani. Tunaalikwa kufanana na Mungu mwenyewe ambaye pamoja na kumiliki vyote vya ulimwengu mzima bado anabaki maskini, kwani ametukabidhi vyote tuvitumie kwa sifa na utukufu wake. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ni katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 4. Na huzuni na mateso sio jambo jema au chanya. Hata Mungu hapendi kutuona tukiwa wenye huzuni au tunapopata mateso na magumu ya maisha. Na pamoja kwamba anaruhusu nyakati hizo ngumu ili kwa hizo tuweze kupata neema zisizoonekana kwa macho ya nyama kwa wakati huo. Waliokuwa wanamsikiliza Yesu waliweza kuelewa wenye huzuni ndio wasio na makazi ya kuishi, wasio na mashamba ya kulima, kwani urithi wa baba zao ulichukuliwa na wageni na wao kugeuzwa kuwa watumwa na kupatwa na mateso ya kila namna. Kwa hawa wenye huzuni ambao walikuwa na mioyo iliyopondeka na walivaa magunia kama vazi la maombolezo na kujipaka majivu kwao, Nabii Isaya anawaletea ujumbe wa matumaini na faraja ya kweli. Ni Mungu anakuja kugeuza yote kwa kuwatoa katika hali hizo za huzuni na mateso. Na ndivyo ujio wa Yesu ulimwenguni unakuja ili kutupa faraja na matumaini ya kweli. Katika sura ya 5 aya ya 5, Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wanyenyekevu anaozungumzia Yesu ndio wale tunaokutana nao pia katika Agano la Kale. Katika Zaburi ya 37, wanyenyekevu ndio wale wanaopitia madhulumu ya haki zao, uhuru wao na hata wa mali zao. Ni maskini kwani wenye nguvu wamewapora mashamba yao, nyumba zao na hata mali kidogo waliobaki nayo imeporwa, na wakati mwingine hata watoto wao. Ndiyo wale ambao hawachagui njia ile ya kutumia mabavu au nguvu au kisasi katika kutetea haki zao. Ndiyo wale ambao hawaruhusu kuongozwa na roho ya chuki na kisasi. Hivyo wenye heri ni wale ambao hata kama wanapitia madhulumu na mateso, wanachagua njia ya Yesu mwenyewe ya kubaki wanyenyekevu hata kama alipata mateso. Katika aya ya 6 Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu ni hali ambazo tunakutana nazo kila siku katika maisha yetu. Hivyo wafuasi wa Yesu tunaalikwa kuwa na njaa na kiu sio ya chakula na kinywaji kama ambavyo tunakuwa nayo kila siku, bali leo tunaalikwa kuwa na ile ya haki. Haki anayoizungumzia Yesu ni ile ya Mungu mwenyewe. Mungu ni mwenye haki sio kwa sababu anawapatia mema wale wanaokuwa wema kama sehemu ya malipo na mastahili yao, bali kwa kuwapatia na kuwatendea mema hata wale wa dhambi na wakosefu. Kwa upendo wake usio na mipaka anawajalia mema hata wale walio waovu. Ni wenye haki kwa kuwa anataka wanadamu wote tupate wokovu kwa njia ya kujua ukweli wote. Katika aya ya 7 Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Badala ya kuongozwa na roho ile ya kuwaadhibu wakosefu au kulipa kisasi, tunaalikwa kuwa wenye huruma na msamaha. Ndiyo kutimiza mwaliko wa Yesu Kristo kuwa wenye huruma na wenye kusamehe wengine wanaotukosea katika maisha. Ni mwaliko wa kuwa na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Kuwa mwenye huruma na rehema ni zaidi ya kusamehe, kwani tunaalikwa pia kuwa na roho ya kuwajali wengine wanaohitaji upendo wetu. Ndiyo kuwa na roho kama ya yule Msamaria aliyemwonea huruma msafiri aliyejeruhiwa na kuachwa njiani nusu mfu. Katika aya ya 8 Yesu mwenyewe anawafundisha wanafunzi wake akisema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Iwapo tunahitaji kumwona Mungu katika maisha yetu ya kila siku, hatuna budi kuwa na moyo safi. Unahitaji kumwona Mungu, iwe ni kazi, iwe ni katika biashara, iwe katika masomo, hakikisha moyo wako ni safi. Hakuna namna yeyote ya kukaa pamoja na Mungu milele bila ya kuwa na moyo safi. Mungu ametoa ahadi ya kutia moyo mpya na roho mpya ndani yetu ili tuweze kuendeshwa katika sheria ya hukumu zake. Ezekieli sura ya 36 aya ya 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Ni muhimu kwa kila mtu anayemwamini Kristo kukaa katika ahadi hii na kuona ikifanya kazi katika maisha yake ya kila siku. Tutampendeza Mungu pale ambapo tutaishi sawasawa na ahadi yake. Yesu hakuachwa peke yake kwa kuwa siku zote alifanya yale yanayompendeza Mungu. Katika aya ya 9 Yesu anasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Katika maandiko yanaposema wataitwa wana wa Mungu, swali la kujiuliza, Kwa nini isiseme wataitwa watakatifu au wafalume au makuhani wa Mungu, bali wana wa Mungu? Hilo jambo ambalo Yesu Kristo alilijia, ndiyo maana kusudi lake kubwa la yeye kuja duniani lilikuwa ni kutupatanisha sisi na Mungu. Yaani sisi tuliokuwa tumefarakana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa tunawasiliana naye kwa kupitia Yesu Kristo mwana wake. Katika aya ya 10 Yesu anafundisha wanafunzi wake akisema, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu hawapi wafuasi wake tumaini la kupata fahari na mali nyingi hapa duniani na kuwa na maisha yasiyokuwa na majaribu, lakini huwaonesha faida kubwa ya kutembea pamoja na Bwana wao katika njia za kujikana nafsi zao, kuaibishwa kwa sababu ulimwengu hauwatambui. Ndugu zangu katika Kristo, kupitia heri hizi ambazo Yesu Kristo anatufundisha zina msingi wake katika hekima itokayo kwa Mungu. Hivyo sisi kama Wakristo tunaalikwa kuchagua heri anazotufundisha Yesu Kristo ili kuweza kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu na warithi wa ufalme wa Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Leonard Deus Sherembi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.